Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
I don't know if you watched the video of anaitwa nani ya Ndwele Sipite. Did you watch her video where she was trying to give, she was giving a speech and she just ran out of words?
Wavinya.
And it was so interesting because now it brings the whole debate of does understanding English equate to competency? Ama uliona hiyo video?
Niliona.
Yeah. So wacha to play part of it.
Plan environment. Madam Speaker and honorable members, my vision for modern administrative hubs is becoming a reality. We have approved sites for world-class institutions, including ultrasound. Sorry, ultra, I'm thinking of hospital. Ultra modern football, Kenya decentralized. Madam Speaker,
Up to hapo, comment yako ni nini?
I don't think she wrote her own speech.
Because hiyo like ultra modern facilities or something, it's such a simple thing, eh? Like, your reaction to this ni nini? Do you think it's her incompetence ama the person who wrote the speech?
I think it's disconnectedness from your office. Because these things, first of all, why is she even relying 100% on the speech, on the written of speech?
Yeah.
She should have, hata ikipotea, usi unajua ni nini, si unaweza feel words na useme. There's some disconnectedness from the office.
Yeah, true, true.
Yeah, ya ndwele sipite.
Amesema ukweli 'cause kama unajua, kama we ni governor, unafaa tu ujue kila kitu inaendelea huko.
Yeah, you know, hiyo ni kukuguide tu.
Hiyo ni kukuguide. In fact ndo mtu uangalia alafu unaongea then na hivyo. Si ati unaangalia ukitoa macho kidogo ushapotea line yako.
Unasoma word for word. Ushasahau, unaweka kidole hivi uki.
Hiyo inakaa hiyo ndio inaitwa incompetency, eh? So that ufanyi job, you don't know, you are not even aware of anything that is happening, you're not hands on deck. But the time unaenda kupresent something umeandikiwa, mtu alikuandikia kama li make mistake, you do go down hiyo mistake ile alimake.
Yeah.
Kwanza aliandika na ChatGPT huyo mwenye alikuandikia. Pia yeye haku, pia
Exactly. Blunder, hakuna power, eh?
Alafu ushacheki ati nini, if there was ever a situation vile amestruggle na kizungu, if there was ever a situation to use the word kizungumkuti, hii sasa ni kizungumkuti.
ndio hiyo sasa.
Unajua, like ali struggle. Do you know kuna a point where I think she asks for water, alafu mpaka watu wengine wanaanza kumklapia.
We, this is a nightmare.
Wait a minute. Ati she asked for what?
Could reduce tension.
Hey, aliitisha maji.
Maji.
Yeah.
Neni gavana wapi?
Machakos jo.
Machakos wagana shida ya nini?
We, unachoma.
Ya maji.
Ali struggle. Acha tuendelee. Like wasewacho speech. Alafu for me, I think one of the things that stands out here is she ran against ule msee Nzioka Waita who do this in his sleep.
That guy,
Najua like kitu kama hii, and I understand, but check you like on a
Yeah.
Wacha nikunywe maji kitambo nachezea ingine.
struggle. Unaona, struggling still.
Madam Speaker, the Department of Public Works has been operating from a condemned building in the and demotivated. Can I take some water?
But you can I take some water? And you can see she's shaking, and it's sad.
Yeah, that must be a nightmare for her.
Like why? And sometimes ukiona kitu kama hii and then you look at how devolution is not working, you're like, yes, I understand why it's not working. Because where if the governor hata alafu just flip to Kiswahili if you understand what you're talking about. Flip to Kiswa, talk Kiswahili and speak in Swahili and yeah.
Yeah, take the language you're comfortable with. It's a national language. Yeah.
Yeah, because we always say that English is not a measure of intelligence. And we saw it with the Russian.
Unajua when the Russian was around, hakuwa anatumia vizungu mingi. In fact, his incompetence in English ilimsaidia sana.
In English was a marketing gimmick.
Na but kuna watu wanampigia makofi hapo.
Sini ile ni mdosi.
See, yeah, that's why musemaji, unaona watu wanampigia makofi. They are the Russians. Yeye mwenyewe Wavinya, she's a Russian. Our politicians are Russians. Sisi wa Kenya ndo tunafanyiwa vibaya na viswahili mbili tatu tunaingia box tunawapigia. Hata ndo nilikuwa nakwambia mwafe hiyo vile alikuwa na blame the ladies for falling for the Russian very quickly na hata kutumia tactics mingi. Sivyo ndo wanasiasa wetu tufanya, na ngoja next year utaona sisi wa Kenya tutakuwa tu hapo, the Russians watakuja, Kiswahili ndogo, pesa kidogo, na tushaingia box yao na tutakuwa tunawapigia makofi hivyo.
So who is the enemy? Ni poverty.
Yeah. Upo.
Enemy ni nani? Kwa sababu
'Cause hapa ni MCAs, lakini hapa ni MCAs. I think ni ile inaitwa ni mkubwa syndrome. We lazima mfurahishe mkubwa. So jua mkubwa ina remind us a classic joke that best yetu Rapcha aliwahi make. Tuko tunabonga juu ya dictatorship siku za Moi, and he made this joke that siku za Moi it was so bad that after Moi, ati Moi angeshuta kwa meeting, a cabinet secretary alikuwa naamka iko like, "Pole mheshimiwa, leo nilikula maharagwe, wacha niende."
Anasema ni mimi.
Au Moi anaendelea kuchachisha. So we live in such a nini, unaunderstand ile like yeye ni mdosi wetu, so she's struggling, she's looking for water, but we have to do something, we have to make her remember that hatukucheki, hatutaki tukukasirishe, so wacha tuanze kuku
Atukumake uncomfortable.
Kukulapia.
we won't make you uncomfortable. So yeah, mkubwa syndrome.
Yeah, true. But it's also the poverty like you're talking about. Not only financial poverty, but also
Yeah.
Yeah, hiyo.
mental poverty. Kwanza wa Kenya, too thick to think. Hatutaki kukaa, we step back and look at something, a situation, and think about it first before acting. And that's why the same thing happened with the ladies kwa ile video. Walikuwa tu wanaambiwa, "I live here, come." Hataki kuthink hata maybe huyu anaweza kuwa ni somebody anataka kumkidnap ampeleke kufight Russia or anything. Walikuwa wanaingia haraka. Same thing na hata MCA hapa wana clap. Mental poverty. Wanakumbusha North Korea. North Korea, the president Kim Ung Sun akisimama, kila mtu anapiga makofi. The louder you clap, ukiclap chini, wewe unapelekwa huko kwa kona ingine together with all your relatives.
The more you are chini, one way. Dungeon.
Even your dogs are not spared. Na hiyo mentality ndo tuko nao ka Kenya, the Russian victim mentality.
But hauoni kama we have hope in the Gen Z? They seem to have a different way of thinking that is not the regular way.
Hopefully.
We will know.
Hopefully. Kitu najua, yeah, we will know next year. I think next year is the ultimate test for Gen Zs. Like, do they actually want change? Because it's one thing to claim that you want change, it's another thing to wake up that day upange your line. Ajua. So I think next year ndio tutajua if they actually. So saizi nafurahia that they look like wanataka change, lakini pia I'm not clapping too soon, 'cause unapata hiyo siku wamesema vitu za kijinga kama "Politics don't concern me." Hiyo time hawajui that everything is politics. The roads.
I think this year I think lately kila mtu amejua politics concerned them. The bloodshed was too high.
Yeah.
I think it's clear. It's our business.
Okay, the bloodshed was muli notice, but the bloodshed has always been there.
It's our business.
Hii ndio kitu unakumbuka tukibonga juu ya before we started the show, ukisema that kuna watu walikuwa nakwambia this is a government podcast.
But it was too high. Yeah.
Watu semaga this is a government podcast is because of that. I tell them no, the numbers have not changed. River Yala was full of bodies. I tell them about Yasin Moyo.
Okay.
Yasin Moyo was a kid kwa balcony during COVID who was shot kwa balcony, pigwa risasi akaanguka chini.
Yeah. Si ule wa nini? Kiamaiko.
Yes, Kiamaiko.
I know the family. Yeah.
The Kianjokoma brothers during COVID. Kianjokoma brothers, two brothers beaten to death by makarao. Makarao anasema waliruka kutoka kwa gari. The Kenya police have always been very brutal. It's just that for Ruto's time, I think maybe because of the Gen Zs, what Gen Zs walifanya ni waliwasha kamera. So since waliwasha kamera, now people think these are new numbers. These are not new numbers. These are the same numbers that have always happened. Every government has killed. The best president in quotes, Kibaki alijaza city mortuary, nakumbuka, just to win an election. And so we've been there. I think the only thing really ni surprise, Kibaki and Kibaki versus Samia, where Samia did worse. Na vile Samia heaped bodies on top of bodies. So Kenya haikuwa ifika hiyo level. But this Things have always been there. So now it's up to, 'cause since saizi wase wameona nakumbuka majuzi, did you see what Sifuna said? That I won't promise you roads. What if I was just to promise you that I'll not kill your kids?
Will that be enough?
Would that be enough? Do you remember when Ruto got was a acceptance speech ya Ruto? People forget that speech.
Mm-hmm.
What did Ruto say?
Taxes.
No, no taxes.
Mm.
Kwa speech yake ilikuwa the era of extrajudicial killings is coming to an end. Why was he talking about it? Because it had happened during Uhuru's time. So this time we are alert. But are we alert enough kupanga line? Because this is now hapo ndio kizungumkuti ingine inakuja. Yo ama Gen Z watakubali kupanga line for your, is it 2 hours, 3 hours, 7 hours? Unajua, if you have to panga that line for you to cast your vote, hopefully watanini, and hopefully tunaweza fika level where we get a leader who just tells us the same thing.
Mm.
Is it enough to tell you that I won't shoot you? Is it enough kukuambia sitakuua? Because tumekam tukabelieve development is just about roads and houses, not human life. Like human life in this country is just, it's human life, it's bullshit.
True.
It's just
Yeah, mwafu, unajua, talking about Gen Zs, I think vitu mingi wanapata, it's the easy way, okay, compared to the other generations. Unaona wewe ulikuwa kulipa stima, unaenda electricity house, unapanga queue.
unapanga line. Shit, I remember that bullshit.
Najua wewe hujazoea hizo ma Gen Z, eh.
Ah, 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 ah. Lakini si unajua hapo maGen Z watakukujia.
Then ilikuwa ukitaka kulipa maji, unaenda City Hall.
Nakumbuka tukipanga line. Damn.
Anything ilikuwa ni queuing, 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 queuing.
It's development.
So definitely we have, and we love it because vitu zimekuwa rahisi siku hizi. Umechill kwa crib, unalipa everything via M-Pesa, si ndio? Ama other mobile nini banking apps. So sahii hao unaambia mtu akaqueue kuanzia saa ngapi? Saa 10 asubuhi. Alafu by the time anapiga kura ni saa 4, saa 5.
Hadi 10 p.m. Mm.
Hiyo time yote amesimama, anasonga step by step, kuna kusukumana, goons wako hapo, mambo ni mingi, unajua watatoboa.
Jua. Mm-hmm.
Hata kabla hiyo kuna kuchukua kura.
Mm-hmm.
I think tunafaa watu wangekuwa janja, wangekuwa ni IEBC, wangekuja tutembee nao, tutafute kama maGen Zs wanachukua kura.
Inaanza March, inaanza March. Wacha tuone kama March wataenda.
Taking that vote is the first step. Once you are armed with it, that becomes your bullet, the ballot. Hiyo ya kwanza. Secondly ni kufika hiyo time ya campaigns, kumaintain tu, wacha tu goons wazunguke, weka na kura yako kwa nyumba, unyamaze. Then they are kwenda kuvote. Actually you have to go and vote. Leaders are not given by God. Hiyo ndo mistake propaganda si huchapwa nayo. Hakuna leaders hupatiwa na Mungu huku. The days of being given leaders by God ilipita. Ilikuwa ni the days of the prophets, peace be upon them wote. Hiyo time ilipita. Hawa wengine tunaenda tuna queue. You actually queue. When you are queuing, umekaa kwa line saa 4, nane, God iko wapi hapo? Ni wewe. Alafu unaenda kupiga kura along tribal line, yote watu ati juu president ni wa kabila yangu, au wengine wote nawapatia chama president anatoka.
Mm.
Then you may end up making huge mistakes for yourself and the country.
Mm-hmm.
Unaona? So kama watapersevere kwa hiyo queue, na this time kuna advantage, utaambia kuweka mwafu avae tu hizo headphone, asikize ngoma zake, akae kwa queue.
Alafu they go kama if they need to go online on Twitter and yani TikTok ndio wapate likes. Hopefully they'll show up to vote.
They show up, yeah.
I'm hoping.
Yeah, me too.
But I'm also hoping next month, which is basically next week, I'm hoping that watanini watachukua voters cards, because ni from March 6th ama it's March ndio kunaanza mass registration, yes?
Much. Yeah.
Mm.
Where itakuwa kwa polling station level, haitakuwa ile count, inakuwa kwa constituency level so far.
Yeah.
So let's see if they'll show up. But maybe the last thing naenda kuuliza juu yake, did you see this headline? Passports for crooks. So basically, these are some of the crooks, yes?
No, I haven't seen this one. Mm-hmm.
So there's this guy called Wicknell. So Wicknell, him is known for election fraud.
Mm-hmm.
So alikuwa ni need for election fraud in South Africa and Zimbabwe, yes?
Mm-hmm.
This guy, ni brother wa this other one, they are Sudan warlords. And then there's this woman.
Mm-hmm.
Oh, woman ni nani jo? Oh, her, she's the director of immigration. So basically, these people have Kenyan passports and they are not Kenyans.
Mm-hmm.
So you have a warlord with a Kenyan passport, yes? And you have a criminal Like for election fraud. Huyu ndiye anasemekana yo deal na hawa watu wa Smartmatic. So alimess even South Africa. Like South Africa, he messed their elections up. Unajua Africa is still Africa. So what do you feel about this? Like when you hear all these crooks are getting Kenyan passports, because kumekuwa na the debate that the Kenyan passport will keep going down. Because tayari the Kenyan passport is not strong. Like if you have an American passport, unaamka tu hivi uko like, "I want to have dinner in," and then you go.
Uende nchi yoyote. It speaks to the caliber of leadership in our institutions that there is something extremely wrong, because kama mtu nchi yake yenyewe, hata some of them, even their own countries have denied them entry, but then we are allowing them to come here as deportees. So it speaks to the leadership in our institutions, because mbona uendanger the lives in here for maybe just a few millions, or it makes no sense, or billions, probably billions.
Billions. Yeah.
Yeah, it makes no sense. We do not value it, there's no patriotism in that.
Yeah. Alafu history ya no vetting, do you have a problem with it? You know, vetting ya the northeastern frontier, do you have a problem with it?
Yes.
Do you think it's fighting discrimination, ama do you think now we are fighting discrimination in the wrong way, where it's too extreme in the fight, where nah, zero vetting?
I think we should vet. We should have standards as a people, and those standards should be adhered to, such that when people look at Kenya, they know that there, lazima 1, 2, 3, ndio nifanye 1, 2, 3. But just allowing an open gate for everyone is very dangerous. What future are we building for our children?
Yeah, because hapa umecheki there's a warlord, man. Alafu ama warlord, unajua what one thing I fear about such warlords is he's a warlord, he's committing crimes in Sudan, yes? What if a Sudanese ule amecommitiwa crimes huko amue, since Kenya walisaidia watu, wacha mi nikuje ni, because that's what terrorism is.
Exactly.
It's like, since I can't get justice here, let me perform a great injustice kwa ground ndio hawa watu wanisikie, so that Kenya iache kuingiza mapua yake kwa nose ya, yani kwa business ya Sudan. So it's interesting, but yeah, kuna criminals.
Yeah, but Mwaf, hii story, kumbuka Two Brothers. Kumbuka Two Brothers.
Yeah, the Atur.
There were some guys who were known as Two Brothers.
Siku
Walikuwa, oh,
Magarian and Sagarasian.
Magariana Sagarsian.
unawajua? Walikuwa wanakaa Ian na Mwaf, eh?
Akina Sagarsian.
So those guys came to Kenya. Unajua walipatiwa mpaka, those guys walikuwa wanapita wanakaa VIP kwa airport. VIP, VVVIP, eh?
VVIP.
Yes.
In fact hata passport zao zilikuwa zinastampiwa ndani ya ndege. Those guys walikuwa allowed kwenda anywhere they wanted to go. Unaona? And in fact walikuwa mpaka wamepatiwa cheo kwa polisi. So walikuwa gani assistant commissioners or something. Hizi ni vitu ziko kwa public record.
Yeah, yes.
Yeah.
Walikuwa na tembea na media personalities all over the place. And mind you, these are guys wametoka Eastern Europe. Hawajakuja hata Kenya wakakaa several years, wakaoa mademu wa huku ndo wakweke. There was nothing Kenyan about them. Zero. Hakuna. So those are guys wale at any given time wangeturn against us. Now what businesses were they conducting here? Na walipatiwa all those privileges. So I think it's a Kenyan thing. Na kuna huu jamali, what was his name huyu alikuwa si minister? Kajwang.
Kajwang.
Blunder mingi tuko nazo Kenya na foreigners kukua Kenyans.
Yani Kajwang.
Si ni Kajwang? Kajwang ndo fumbling tu hapo. Akakuja akakuwa na the open borders ile Trump anapigana nayo US, ndo Kajwang alikuwa anafungua huko. Yake ilikuwa ni open passports and IDs policy. Everybody alikuwa anapatiwa. Na watu wengi wakakuja wakachukua hata passport za Kenya na wakaenda kumess up majuu. Wakimess up majuu, wakideportiwa, wanadeportiwa wapi?
Na inashukisha the value of our passports.
Yeah.
Exactly, wanadeportiwa Kenya, value ya passport yetu inaenda chini.
Kenya.
Wewe sasa umeenda kwa embassy kutafuta visa, genuinely you're going to do, it becomes so, so difficult.
Becomes so hard. Denied.
So kuna watu ka juzi naona kazini ya Mwafa kwa interview juzi juzi tu, minister for energy Opiyo Wandayi, fumble after fumble after fumble, mpaka unashindwa watu kwani wakuwagi prepared kwenda interviews ama tu they are just incompetent.
Opiyo Wandayi. Yeah, alisweat. Incompetence tu.
So alipata tu job.
Disconnectedness.
Incompetence to a highest level. But yeah.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.